Mama amesimama hapa. Mwanzo kuja ilikuwa ni Jumapili iliyopita.
Ndio.
Kipindi ibada inaelekea mwishoni, baba ulisema naye pale, kwa sababu naona kama moyo wako una huzuni, nini shida? Akasema nateseka na tumbo kwa vichomi. Kwa hiyo na alikuwa sio tumbo la kawaida, lakini toka ulivyomwita anasema hapa mbele, ukamwambia kuanzia leo umepona, ukampa na yale maji ya madhabahuni, anasema toka hapo amepona.
Toka hapo amepona.
Ndio baba.
Hivi kwani ilikuwa mwaka gani?
Jumapili iliyopita juzi.
Ni Jumapili iliyopita.
Ndio baba.
Na hemu mpe mwenyewe ajisemee. Hebu tuambie mama, ulikuwa na hali gani na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Kwa muda gani?
Mwaka umeisha.
Mwaka umeisha.
Ndio.
Tumbo linakusumbua.
Tumbo inanisumbua, ni vichomi tu. Mwezi wa 12 nienda hospitali nikapima, sikuonekana na ugonjwa wowote.
Na umefikaje hapa?
Ni mume wangu alimuonyesha rafiki yake.
Alionyeshwa na rafiki yake.
Ndio.
Ndio alikuambia nenda pale.
Ndio, aliniambia nenda pale. Ndio Jumapili nikaja.
Ehe.
Nikakaa pale nikasema kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, naomba leo Mungu nionwe.
Kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, naomba leo Mungu nionwe.
Ndio.
Yes, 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 yes.
Yaani wewe ulikuja na ajenda moja tu, unataka Mungu akuone, athibitishe kama wewe ni mtumishi wake.
Ndio.
Nini kikatokea?
Ndio, baada ya karibia unafunga ibada, kweli Mungu akaniona.
Mungu akakuona.
Ndio.
Na sasa umepona.
Nimepona.
Nyosha mikono kwako kwa Yesu. Sema Bwana Yesu, heshima na utukufu vikurudie wewe, unayeponya, unayejibu kwa moto, kwa radi. Pokea sifa. Tunamwombea mwanamke huyu, ushuhuda wake uwe wa kudumu na usirudishwe nyuma, wala adui asimrudishe nyuma, kama tulivyojifunza ile siku aliyokuja kwamba hakuna kurudi nyuma, na leo tena hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu. Amen. Mwanamke, Mungu aendelee kukuatamia na magonjwa yasikurudie tena katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa.
Mtoto nabii.
Ndio.
Huyu mama alisimama hapa.
Ndio.
Alikuja Jumapili pia iliyopita.
Ndio.
Ukamwona kama amekaa kule nyuma.
Nakumbuka nilimuita, ndio, akiwa pale.
Ndio kumwambia mama, mtoto ana shida gani? Ulilenga mtoto moja kwa moja.
Ndio.
Ndipo akamwita akaja hapa mbele. Sasa mtoto ana shida ya tumbo, hawezi kula wala hawezi kulala.
Ehe.
Lakini ulipomwita hapa mbele anaposhuhudia yeye mwenyewe, ulipomwombea hapa, toka hapo shida imeisha.
Ndio. Ndio. Amenitendea, yeye amenitendea, yeye amenitendea tena. Nani yeye? Nani? Yeye amenipa raha, yeye amenipa raha. Yeye nani? Yeye nani? Niacheni nisifue, niacheni nisifue. Yeye nani? Yeye nani? Nitamtukuza, yeye
Ale, ale, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wanamkumbuka huyu mtoto. Ndio.
Lakini pia kuna jambo baba ulilisema.
Ndio.
Ulimwambia naona huyu mtoto umepanga kumchukua mwezi wa 6.
Walipanga kumchukua mwezi wa 6.
Ndio, cha ajabu sasa. Anasema hata mtoto wake wa kwanza amechukuliwa mwezi wa 6 akafariki.
Mwezi wa 6 huo huo niliotaja.
Ndio papa. Ndio maana
nitamtukuza yeye. Nitamtukuza yeye. Nani? Nani? Niacheni niseme. Nani? Nani? Oh, nitamuimbia yeye. Nitamuimbia yeye. Oh, nani? Oh, nani? Nani? Oh, nani? Oh. Angalia mtoto tena, katoto kazuri namna hii. Shetani alitaka kumuonea.
Baba, hata sura Hata sura imeng'aa baba.
Njoo mwanangu. Mpaka sura imeng'aa.
Kabisa kabisa, hakuwa hivi. Hakuwa hivi. Huu upako noma.
Nini kimetokea? Umepona? Eh? Umepona? Umepona nini? Umepona nini? Umepona tumbo. Nitamuabudu yeye. Nitamuabudu yeye. Nani? Nani? Bwana Yesu, sifa zote za watu hawa zinakurudia wewe peke yako, wala hakuna mwanadamu atakayechukua, kwa kuwa aliyetenda ni wewe. Sisi ni vyombo vyako tu. Heshima na nguvu na mamlaka vinarudi kwako uliyetenda, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, binti yako ataishi na hata kufa kama wengine, na ninamtangazia kufika mbali. Atakuwa baraka na ushuhuda mtoto huyu katika maisha yako, katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono huku mbele, sema Bwana Yesu, ushuhuda huu usirudi nyuma wala usiharibike. Tunaachilia moto kumzunguka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.